Course yes, kwa hesabu zilizopo ukiona mpaka dakika hii Simba yuko nafasi ya mwisho kwenye grupu baba, maana yake ana alama 2. Yes, kwa baada ya michezo mitatu maana yake amefungwa mchezo mmoja, amedraw michezo miwili. Yes, mmoja wa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas na mmoja wa away dhidi ya Jwaneng Galaxy, na akafungwa dhidi ya Wydad Casablanca goli moja. Maana yake amebakiza michezo mitatu ambayo kimsingi inatoa alama 9. Kama Simba atashinda michezo yote mitatu, maana yake atakuwa na alama 11 ambayo atafuzu moja kwa moja kuelekea robo finali ya CAF Champions League. Na katika hizo michezo 9 ni michezo miwili tu peke yake ndio ambayo iko nyumbani, na ana faida hiyo kwamba na michezo miwili peke ndio iko nyumbani, mchezo mmoja iko away. Maana yake kama atashinda michezo miwili ya nyumbani ni alama 8, maana yake jumla kusanya kwenye group, yes, na away akienda kupata alama 1, maana yake atakuwa alama 9, ambako inawezekana possibly akamaliza akiwa nafasi ya pili kwenye group na akaweza kuqualify. Kwao Simba ukiangalia kimfumo, kimbinu imebadilika sana tofauti na Simba ambavyo tulikuwa tunaiona hapa katikati kwenye mechi 5 za nyuma, namna ambavyo ilikuwa inacheza ilikuwa haifurahishi, lakini sasa hivi unaona muunganiko kwenye kikosi umerejea. Yes, kujituma kwa wachezaji, saikolojia zao zimetulia, na kimsingi fainali ya Simba msimu huu ni Simba na Wydad pale Benjamin Mkapa tarehe 19 wiki ijayo. Simba kama atafungwa hapo, maana yake ndio bye bye, hatakuwepo kwenye tena mashindano haya ya CAF Champions League msimu huu. Lakini ili aendelee kuwepo, lazima ile do or die iweze kufanikiwa kwa vitendo na aweze kuonesha kwa vitendo, na siku hiyo ya Jumanne nadhani tarehe 19 aweze kushinda mchezo mgumu dhidi ya Wydad Casablanca. Atapata ndio mwamko, matumaini ataweza kuamkia pale kuelekea namna gani ambavyo malengo yake amejipangia msimu huu. Ukiona Simba kimsingi namna ambavyo wamecheza pale Morocco, namna ambavyo wamecheza dhidi ya Wydad Casablanca kwenye uwanja pale Marrakesh mjini Morocco, unaweza kusema wow, Simba anaweza kupata kitu kwenye ardhi yake ya nyumbani kama kila mmoja ataamua kufanya kazi kwa nafasi yake. Maana yake management ya Simba unazungumzia mashabiki kwa upande wake, kwa upande wao wakajaza uwanja, tukajitokeza kwa wingi uwanjani pale kusupport timu yetu, lakini pia wachezaji wenyewe kimsingi wakajitambua ile self determination, internal motivation spirit ya kupambana uwanjani kwa dakika 90, lakini benchi la ufundi ambao likiongozwa na Benchika Abdulhaki pamoja na Khalidi Kamali pamoja na Faridi kumsaidia mwalimu huu kutekeleza majukumu yake, wakiinject material na plani nzuri kuelekea mchezo huu, bila shaka tutapata matokeo pale Benjamin Mkapa na matumaini ya kuelekea kwenye robo finali ya CAF Champions League yataanzia pale, na Jwaneng Galaxy akija atanyolewa tena na tutakwenda kutafuta point za qualify, huenda tukiwa tuna nafasi nzuri ya kufuzu kuelekea robo finali mechi yetu ya mwisho dhidi ya ASEC Mimosas.
Dr. Mo, kumekuwa kuna fainali katikati ya makundi. Umezungumza hapo ya Wydad dhidi ya Simba Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes.
Lakini kwa upande wa pili pia wenzenu wanaimba fainali Medeama dhidi ya Yanga, kwa maana wao ndio watakuwa wenyeji wa dimba hilo. Na mna tofauti ya siku moja tu. Mmekosea wapi kuzichanga karata mpaka kucheza fainali za makundi?
Unajua group stage CAF Champions League ni ngumu sana, na sio tu kwa Simba na Yanga, hata kwa vilabu vingine. Ndio maana unaona hata Wydad Casablanca nao walianza vibaya, walianza kwa timu namba 2 barani Afrika kwa ubora in CAF ranking. Kwa hiyo walianza kwa kupoteza mchezo wao miwili, tena mmoja akiwa nyumbani kwake, mmoja away, manake hata wao walianza vibaya, sio tu waliamkia kwa Simba, unaona. Kwa hiyo sio tu Simba au Yanga wameanza vibaya, hata timu kubwa pia zinaanza vibaya. Ukitazama timu nyingine kubwa barani Afrika kama FAR Rabat pia haijaingia kabisa hata kwenye hii hatua, maana yake nayo pia ni timu kubwa haijafika huku, na hata Raja Casablanca haijashiriki kabisa, haijapata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo it is happening, ni mpira wa miguu huwa inatokea, wanasema ni mpira, it's football. Kwa hiyo kuanza vibaya kwa Simba na Yanga ni kawaida kwenye michuano mikubwa kama hii, kwa sababu ni michuano bora kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Inategemea na unamalizaje. Unaweza kuanza vibaya ukamaliza vizuri. Simba alianza vibaya msimu uliopita, alifungwa dhidi ya Horoya Club Athletics pale mjini Conakry Guinea, akaja akapoteza hapa dhidi ya Raja Casablanca goli 3, lakini wakasema mengi sana kuhusiana na Simba, lakini Simba aliqualify kwenda robo finali, akapata matokeo dhidi ya Vipers home and away, akaja qualify dhidi ya Horoya Club Athletics kwa kufunga goli 7. Kwa hiyo zinaweza zikaanza vibaya hizi timu lakini zikafanya vizuri mwishoni, au zinaweza zikaanza vibaya pia zikamaliza vibaya. Inategemeana namna ambavyo wamegain momentum, wamejitambua, wamejisahisha makosa yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini nafasi bado ipo. Nafasi ukiangalia kwa Yanga ipo, nafasi pia kwa Simba qualify ipo. Lakini mimi kama mshabiki wa Simba lote bado wako Yanga Africa. Natamani Yanga Africa asifuzu, yani shughuli yake imeishia hapa hapa.
90 za Marrakesh zilikuwa zimeonyesha taswira kwamba zimeamua kwamba sare, lakini dakika za nyongeza zikafanya matokeo yawe ndivyo sivyo. Ulipokea kwa namna gani? Kwa sababu ulikuwa unaiona kabisa alama moja iliyokuwa inakupatia ninyi alama tatu kwenye kundi lenu inaondoka katika muda ambao haukuwa unatarajiwa.
Kimsingi niliumia sana. Mimi sikulala siku hiyo sababu mechi ilicheza saa 4 usiku mpaka saa 6. Kwa hiyo mpaka natoka kuangalia game saa 7 hivi. Kwa mpaka alfajiri naingia hivi nasikia azana swala swala na kwenda kuswali asubuhi. Sijalala bado. Kwa hiyo binafsi sikulala kwa sababu nilitarajia walau kama tumeweza kuzuia kwa dakika 90, tulitarajia mchezo uishe vile dakika 90 kwa bila bila, maana yake tulikuwa na advantage ya kupata alama moja ambayo ingetuweka pahala pazuri, maana yake alama tatu. Lakini very sad enough tukawa tumeconcede goal kwa set pieces ya mwisho ambayo referee kimsingi zimeongezwa dakika 3, yeye akatiza dakika 96. Ile goli ilifungwa dakika 95 plus.
Pia ule muda ambao wachezaji wanaanguka, muda daktari kuingia kwa
Hapana. Hapana bwana. Alikuwa delay kwa sababu tayari alikuwa anatengeneza mazingira ya Wydad aweze kuondoka na alama. Sasa alikuwa haamini macho yake kilichotokea.
refa na alikuamini kile.
Na sisi tunataka tumkumbushe referee. Mimi na referee nimeshamaki na tutamwambia mechi yetu ya mwisho na ASEC kwamba wale ambao wanaongea ukawanyima favor kwenye mechi ile, leo wana qualify kwenda kwenye robo finali na huyu Wydad anabaki kwenye group stage ya CAF Champions League. Tuna uhakika Wydad atabaki, hatofuzu. Hapa anafuzu Simba na ASEC.
Haya maneno ambayo yapo mtaani ya kusema kwamba Mwarabu akiamua jambo lake hashindwi, unaungana nayo?
Walishaferi wengi. National Al ametolewa juzi sana kwa mashindano ya African Football League, amekwenda kuchukua Mamelodi Sundowns na Mamelodi Sundowns amechukua ubingwa wa African Football League dhidi ya Mwarabu. Kwa hiyo Mwarabu anaferi pakubwa na tushafunga sana, sio mara ya kwanza. Na utaka kujua Mwarabu anaferi, ndio tarehe 19 Benjamin Mkapa atachinjwa kwa kichinjio chochote, iwe ni kwa bati, iwe kwa kisu, iwe kwa panga, iwe kwa shoka, atapigwa tu pale na atakufa mchana kweupe.
Pengine ndio huu ukawa ni wakati sahihi wa sisi kuamka na kulitafuta kombe la klabu bingwa barani.
Yes, why not? Tukipenya hapa tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Kama tukipenya hapa, nitakayepangiwa naye na kazi kubwa sana, nitafika nusu finali. Nikifika finali, nusu finali, nitafika finali. Na ukiona Simba ifika finali, basi hilo kombe la kwetu linakuja Tanzania kwa mara ya kwanza.
Na je, kama ikiwa ni fainali ya Simba na Mamelodi kwa vipi? Kwa sababu ni mwa timu ambayo ina uwekezaji na ina ushindani mkubwa bara Afrika, wanaingia kwenye hizo rekodi hivi sasa.
Itakuwa nzuri sana. Na sisi ndio tunataka finali hiyo. Inawezekana ndio wakati sahihi, kwa sababu nafasi, uwezo, ari na kila kitu wanacho cha kuweza kuwafikisha huko. Kikubwa ni kujiamini tu na kujua namna ya kuendea approach. Uzuri hivi vilabu vimeshaanza kukomaa kidogo. Sasa hizi Simba na kidogo na Roto Parks wameanza pia nao kuyaiga mema ya Simba, nao wameanza kuingia kwenye mfumo wa kuyajua mashindano haya makubwa ya kimataifa. Kama wakikomaa Simba wanaweza kufika mbali hata na Simba ukiona wanafika finali, basi ujue kombe hili linabaki Tanzania kwa mara ya kwanza.